Kawaje?
Nimefika pale na kuniambia
Ehe.
bosi ndio huyo hapo. Kwa hiyo wewe mkata ndefu arudi mwituni.
Mhm.
Nikajiuliza huyo anamaanisha nini?
Ndio.
Kaka zangu mbona ukimwangalia kufanya mkata ndefu arudi mwituni, mkata ndefu arudi mwituni. Nikakaa nikawaza nikasema, kwa hiyo hapa inabidi nitaje bajeti kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo nikitaja ndogo baadaye naweza kuja tena kwa bosi nikaja kumuomba hela. Bwana, mimi nimetaja milioni.
Sasa bibi ulivyotajia milioni hakika ndo inatosha?
Inatosha pale, inatakiwa si 800,000.
Mhm.
Kwa kusema kwamba unaweza ukaenda kule sokoni vitu vikawa vimepanda bei.
Haya, ndio ufanye bwana hivyo, afanye tu atupe maana. Tumezidi kukaa ovyo nyumbani, mimi nimepakinahi mwenzako.
Na pale nimeona kama kuna mtu anapataka. Ai.
Nini?
Kuna miba hiyo.
Kuwa makini bwana. Kwani hazijatosha tu?
Unataka sasa turudi huku.
Maana huyu mtoto ndo kagoma naye anatafuta kisamvu chake. Hebu achie bwana we. Ah.
Wanaume tumeumbwa mateso, mateso, kuhangaika. Unaposhikwa na jambo usiende kwa waganga, umuombe Muumba wako akusaidie. Ah. Hey. Haya mazao haya naona sio, maana sehemu zingine imekauka, mingine namea. Huu mwaka huu hasara tu, lakini bora unaojishughulisha unaweza ukapata. Amna jue mwenye shamba bwana, na mwenda kwani hali uchu. Maana unaweza ukasema umekaa unaangalia wenzio, wewe wenzio wanavuna, wewe unabaki tu huna chochote. Na anaweza kapita mtu kaonekana kama chizi unaongea peke yako. Kumbe mambo yenyewe ndio magumu namna hii. Inabidi unajishughulisha mambo yaende. Kesho na kesho kutwa mambo yenyewe yanakwenda sivyo ndivyo, watu wenzio wanaanza kukucheka. Wewe mwenyewe umekaa, wenzio wanafanya kazi, unaona maisha yanakwenda tu hivyo hivyo.
Maliza hapo. Game limeisha hilo. Tena super.
Ona kile limeisha.
Cheza basi.
Game bado ile.
Cheza tuondoke, cheza tuondoke, mali tushaweka hapa mzigo, sisi tunasubiri mizigo yetu hapa.
Game bado ile. Tayari hapo.
Yaani akigusa moja. Wewe toka huko mkuda. Atoke huko mkuda lega atoke.
Yaani huyu lazima nije naye sani moja leo.
Mimi unajua nimebeti huyu anazingua sana kwa nilikuwa nimebeti huyu jamaa anashinda.
Huyo lazima tutembee na kichwa chake.
Ujue hela huyu jamaa nilikuwa nimeweka hela yangu jamaa anashinda, game ilikuwa imeisha.
Unatuharibia.
Oya usije mtaani ujue yani kizembe.
Tulia mwanangu. Tulia nyingine mwanangu, tulia kwa watu bro, kesi nyingine ujue hiyo unazingua mwanangu, unazingua mwanangu.
Huyu jamaa anazingua ilikuwa Huyu alikuwa amemaliza.
Yaani ukitoka huko Utalikubali mimi ni nani?
Relax bro. Oya mimi hela yangu nilikuwa nimeshaipangia kabisa huyu jamaa anashinda.
Tulia mwanangu.
Inakuwaje ujue mtaani
Unajua kesi nyingine unafanya tulia kwa watu mwanangu, tulia basi.
Oya atoke huko tumalizane, bora hata nilipe hata buku hapa fresh.
Unazingua mwanangu.
Usitoke leo ukitoka.
Bwana ah. Sasa ugali nini mwanangu? Ah, nini sasa? Toka nje bwana, mimi bwana chakula nini? Nini?
Hatari.
Nini sasa?
Kaa chini kwanza nikusimulia au nikuta.
Wewe unasema nini? Wa tumbo la kuuma. Nini sasa?
Brother.
Eh? Wa umevimbia.
Yaani brother.
Subiri, ugali upo.
Ugali.
Umemaliza? Umemaliza?
Hata kula sijala mwenyewe sina kula brother.
Nini shida sasa?
Wale jamaa pale juu wako wacheza draft wako msululu hivi.
Subiri, wako nne.
Eh.
Wapita nyuma sasa hivi hapa.
Wako wapi?
Nyuma sasa. Tulia basi, tulia. Ah, tulia sasa.
Wapo hapo nyuma?
Subiri, shida yako nini sasa?
Eh.
Ah, imekuwaje sasa? Umefanya nini?
Wakati nakimbia nimetia teke draft yao nakwambia, unakwambia nusu afu waingie ndani na mlango huu waingie ndani.
Ehe. Eh bwana. Nini? Mlango huu.
Eh, watakuvunja mlango brother.
Mimi ndo kakako.
Sawa brother.
Mimi ndo kakako. Tulia hapa.
Haya brother.
Kati chakula nile kwa kakako.
Shatulia brother. Haya brother, naenda kuleta.
Wewe huli. Kaka.
Twende.
Basi tuachane hizo stori zako, maana kwa stori ukianza kuongea uchoki.
Sasa nataka mdomo unuke.
Ah, sio kunuka. Sasa mimi nimechoka mwenzako. Nimebeba hii tumeenda kutafuta kisamvu kwa bondeni tumerudi. Naomba na kuomba tafadhali. Nikifika tu kaombe kinu tuende kisamvu. Mimi nimechoka.
Naijua.
Wewe jua hivyo hivyo lakini ndo habari ndo hiyo.
Sasa wewe mimi leo nitakuonyesha wewe umeshazoea kwamba mimi mvivu, umeona? Mimi leo naenda kukomba kisamvu kwa magoda na natwanga.
Nasema hivi nakujua. Sasa ukifika pale vyombo nitaosha mimi. Kisamvu twanga na upike.
Wewe ushazoea mimi mvivu, wewe mimi nakwambiaje? Wewe kwanza umezoea kila wewe mvivu kupika.
Mimi na macho tu uvivu.
Wewe si mzee Matata yule?
Ona na mimi kupitana mpaka sioni ya mbele yangu.
Wewe.
Ndio.
Mzee Matata. Mzee Matata.
Bwana una hata uoga.
Wewe mzee Matata. Mzee Matata.
Jamani, sasa mbona unaita kwa kushangaa hivyo mpaka unanitia wasiwasi?
Sasa yeye mwenyewe ndo kanishtua. Mzee Matata.
Sasa mbona tutia wasiwasi hivyo umekaa kimya muda wote unaitwa shida nini? Mzee Matata. Shida nini?
Wewe mzee Matata. Shida nini? Wewe tatizo lako unaendekeza sana watoto wako. Unawaendekeza, waambie watoto wako ndo waje shamba. Hebu mtoe kwanza kofia yake.
Mungu wangu.
Unajisikiaje kwanza?
Yaani sielewi nitaishi vipi maisha haya.
Aya, twende nyumbani basi. Basi njoo tusaidiane. Si unamwona hali yake?
Nawe unajiendekeza bwana.
Haya, amka twende. Aya, inuka. Jamani.